Shukrani sana na karibu kuendelea kuitazama J19 TV, na kama hujasubscribe unaweza kusubscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Nikitoka zangu katika mazungumzo yangu ya kila siku, huwa lazima nipitie kwa rafiki yangu mmoja kupata walao vikombe viwili vya kahawa. Bahati nzuri katika jioni ya leo niwasikiliza wazee wawili wakitambiana kuhusu Mwamnyeto. Mzee mmoja akisema GSM ameshamaliza mchezo, yule mwingine akimtambia na kumwambia kuwa Mwamnyeto anakuja Simba. Niliendelea kuwasikiliza wale wazee namna gani kila mmoja akiwa na uhitaji wa mchezaji huyo. Kabla ya kuweka neno langu kwao, nilijiuliza na moyo wangu, hivi katika kikosi cha Simba nafasi ya Mwamnyeto ipo wapi? Akili kaniambia mahala pake anacheza Wawa akisaidiwa na Nyoni. Kisha moyo wangu kanikumbusha kuwa Kennedy Juma naye anahitaji matunzo ili aje kutupa kilicho bora. Wakati naendelea kutafakari kwa namna gani ataweza kuingia katika kikosi cha Yanga, nilianza kwa kutabasamu kwanza, kisha nikajikumbusha Yondani ameanza kuchoka. Nikajikumbusha juhudi za Lamine Moro na Ali Mtoni, nikatikisa kichwa kisha nikasema acha nikatie maneno yangu kwa wale wazee wawili waliokuwa wanabishana na kutambiana kuhusu Bakari Mwamnyeto. Niliwapa heshima yao kisha nikamwambia rafiki yangu muuza kahawa aongezee kikombe kimoja kimoja. Niliwauliza swali, mnakumbuka Nelson Mandela, shujaa wa Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla? Yule mshabiki wa Yanga alisema amefanya nini kwani? Nilimkumbusha kuwa aliwahi kusema michezo inaweza kuamsha matumaini pale ambapo awali palitawaliwa na kukata tamaa. Yule mzee wa Simba aliniuliza alikuwa na maana gani kijana? Nikatabasamu kisha nikamwambia soka inawezekana ukawa ni mmoja kati ya michezo rahisi sana kucheza, ila kucheza mchezo rahisi ndio kuna ugumu sana ndani yake. Bado aliendelea kuniuliza, kijana, mbona unazunguka sana? Nikatabasamu tena kisha nikawaambia inawezekana Mwamnyeto yupo katika kilele chake kwa sasa, lakini je, anaweza kuendelea kutupa kilicho bora kwa miaka mingi ijayo? Wale wazee walikaa kimya. Niliendelea kuambia, unakumbuka Godfrey Mwanshuya, Rashidi Juma, Al Ali, Ramadhani Kabwili, Paul Busitwa? Hawa walibeba ndoto za walimu wengi sana, matokeo yake wamezimika kama mshumaa katika soka. Nikawaomba waamini katika ubora, wasiamini sana katika upepo. Wakaniuliza, kijana, umetumwa? Nikawaambia hapana, nimekuwa ndugu mzuri sana na mchezo wa mpira wa miguu. Soka limekuwa rafiki yangu mkubwa sana, najua kitu kilicho bora na kitu gani kinastahili. Mzee wa Simba nilimwambia sehemu sahihi kwa ajili ya kulinda kipaji cha Mwamnyeto basi aelekee Yanga. Akauliza kwa nini? Nikamwambia akienda Simba itakuwa ngumu sana kuingia katika mfumo wa mwalimu, maana pacha zake pale nyuma zimempa sana matokeo chanya na ni ngumu sana kubadili kikosi, maana kinaweza kuleta vurugu katika ubora wa timu. Nikamgeukia mzee wa Yanga nikamwambia mchukueni Mwamnyeto, mnaweza kuwa mmempata Kanavaro mpya pale Jangwani. Japo nikamsisitiza sana mzee wangu amkumbushe Ali Ali kuamsha miguu yake mapema, maana kunazidi kukucha. Wale wazee wakanipigia makofi kisha wakaniomba niwaeleze, je, soka letu linaweza kweli kuchezwa bila mashabiki viwanjani na ligi tunaweza kuimaliza kwa utamu? Nikatazama muda wangu kisha nikawaambia wazee, muda ni mali na kama ukiweza kuutunza vyema utakupa matokeo bora. Nikawaaga wazee wangu na kuambia kesho nitakuja kuwapa majibu, ila nikawasisitiza wasisahau kumwambia Mwamnyeto kama akiamua kupenda boga basi apende na ua lake. Imeandaliwa na Kasgogan Brian, lakini pia unaweza kumfollow katika Instagram kama Gasgogan JR, lakini pia imesimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.